Mambo ambayo tumeyabaini, la kwanza ni kweli kwamba matukio haya mawili yalifanyika. Matukio haya mawili yalifanyika. Tukio la kwanza lilikuwa la mwanafunzi ambaye alizuiliwa kuingia chuoni kwa sababu hakuwa na kitambulisho, na huo ndio utaratibu wa chuo hiki. Kwa yule asiyokuwa na kitambulisho anakuwa haruhusiwi kuingia kwa sababu za kiusalama na kwa sababu ambazo wamejiwekea hapa chuoni. Na hivyo mvutano uliotokea baina yake yeye na askari ulitokana na yeye kukaidi agizo la askari la kutokuingia chuoni bila kitambulisho. Lakini tukio la pili lilikuwa ni tukio baina ya askari pamoja na mwanamama ambaye ni mshtiri wa huduma ya chakula hapa chuoni, ambaye yeye alivutana na askari kwa sababu alikuja muda ambao sio muda wa kazi na haikuwa siku ya kazi kwake. Lakini mbaya zaidi alikuja na dress code, amevaa mavazi ambayo yanazuiliwa hapa chuoni. Kwa hiyo katika kuzuiliwa kwake akaingia kwenye mvutano mkubwa na askari, na ndiyo picha iliyo trend. Jambo ambalo lilifanyika na halikubaliki ni namna ambavyo askari wale walidili na hawa watu wawili. Kitendo cha askari kushindana na kupambana na mwanafunzi hakikubaliki. Na sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tunakemea kitendo hicho na tunawaelekeza SUMA kwamba pamoja na kwamba wamechukua hatua kwa askari wote waliofanya kile kitendo, lakini iwe ni mwanzo na mwisho kwenye taasisi zetu za elimu na taasisi nyingine askari kujibebea jukumu la kupambana na mwananchi katika eneo ambalo ana uwezo wa kudhibiti lile jambo bila kutumia nguvu kubwa. Nguvu iliyotumika ilikuwa ni kubwa kulingana na tatizo lenyewe. Na hiyo imetokea kwa yule mwanafunzi, lakini pia imetokea kwa yule mwanadada. Tuwashukuru SUMA, pamoja na kwamba waliona kasoro iliyofanywa na askari wao, askari wote ambao walihusika na yale matendo waliondolewa katika eneo hili la kazi. Barua zao za kinidhamu zilizoandikwa pamoja na kuondolewa hapa zimeonekana katika nyaraka za serikali, na hiyo ni ishara kwamba walibaini makosa na wakachukua hatua. Lakini jambo lingine ambalo tumelibaini ni tatizo ambalo wanafunzi wamesema kwamba wanapata shida sana kuingia chuoni kwa sababu ya kitu kinaitwa mwongozo wa mavazi. Mwongozo huu wa mavazi unawataka wavae soksi, wavae hivi, wavae hivi, jambo ambalo wanaliona wanakuwa uncomfortable sana kwenye jambo hili. Tumezungumza na chuo kwa dress code iliyowekwa ambayo inatumika kama mwongozo wa wizara kwa vyuo vyote. Vipo baadhi ya vitu ambavyo tumesema sio vya muhimu sana. Kwa mfano kipengele cha soksi ambacho ndicho kinalalamikiwa sana na wanafunzi hapa. Tumesema kipengele hiki kisiwe ni kigezo cha kumsababisha mtu asiingie darasani. Kwa hiyo tumeelekeza chuo kwamba kama mtu amevaa nadhifu, anaonekana katika muonekano nadhifu, soksi kisiwe ni kigezo. Lakini pia kunakuwa na misinterpretation. Tumebaini kwamba askari pia hawana uelewa wa kutosha wa ni lipi vazi nadhifu la kuingia na ni lipi sio la kuingia, kwa sababu kuna vitu vingine wanawazuia wanafunzi kuingia chuoni kwa mavazi ambayo ni ya kawaida kabisa. Kwa mfano, katika mazungumzo yetu na wanafunzi imebainika kuna wanafunzi ambao wakija wamevaa mavazi ya michezo kwa ajili ya mazoezi pia wanazuiwa kuingia chuoni, jambo ambalo sio maelekezo ya mkuu wa chuo wala sio maelekezo ya management, isipokuwa ni uelewa mdogo tu wa yule askari aliyoko wapi, aliyoko pale getini. Kwa hiyo tunataka tutoe maelekezo ya jumla kwa SUMA JKT. Kwanza kabisa, kwa kipindi hiki ambacho bado wameaminiwa kuwa walinzi wa chuo hiki, ni lazima wahakikishe askari wanaowaleta hapa ni askari wenye weledi, wanaoyaishi maadili ya ulinzi, lakini wanaoheshimu utu na taratibu zilizowekwa katika taasisi za umma. Endapo itatokea tukio lingine likatokea kwenye eneo hili na ikabainika limesababishwa na askari, tutakielekeza chuo hiki kifanye mbadala wa mkataba na chombo kingine cha ulinzi katika eneo hili, kwa sababu hatuwezi kuchukua udhaifu na uzembe wa askari kwa wananchi wetu na tukaendelea kuulea kila siku. Kwa tumeelekeza SUMA JKT pamoja na hatua walizozichukua, kwanza wamuondoe mkuu wa kitengo hapa anayesimamia ulinzi wa chuo hiki, aondoke yeye kama walivyoondoka wale wote waliofanya yale makosa. Waletwe fresh people, aletwe mkuu mpya wa kitengo na waletwe askari wengine ili wasimamie haya makubaliano mapya ambayo tumeyaweka. Lakini pia tunawaomba wanafunzi pale wanapoona kwamba kuna mistreatment, kuna mambo wanafanyiwa sio sawa katika chuo, si tu wapeleke kwenye mtandao, bali wazitumie ofisi za serikali na vyombo vyetu vya ulinzi kuripoti, kwa sababu uhalifu hauna kinga. Uhalifu ni uhalifu. Wakifanyiwa uhalifu, hiyo ni washambulio au la maneno au la vitendo, wana jukumu la kutoa taarifa kwenye serikali. Na sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya, vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi wote ndani ya wilaya tuko tayari. Ndio maana kwenye kikao hiki kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna diwani, kuna afisa mtendaji, kuna afisa tarafa, kuna wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi katika eneo letu la wilaya. Maana yake tuko tayari kusikia na kupokea na kuchukua hatua kwa kila kitakachowasilishwa kwetu. Jambo ambalo limetufariji kama kamati ya ulinzi na usalama ni kwamba Tumefurahi kwamba pamoja na mazungumzo yote tuliozungumza na wanafunzi, hakuna sehemu yoyote ambao wana kikwazo cha kitaaluma. Pamoja na changamoto zote zilizoziona kwenye mtandao, lakini chuo cha NIT bado ni chuo bora, masomo yanaendelea vizuri, wanafunzi wanasoma, na hivi sisi tumewakuta madarasani wanajiandaa na mitihani. Na wao wanasema kwa dhati kabisa, changamoto pekee inayotusumbua ni usumbufu ulioko getini pamoja na code, na nini, ile wanasema dress code ndio inayotusumbua. Kwa hiyo tumeelekeza makamu mkuu wa chuo, nendeni mkaangalie vitu ambavyo sio vya lazima katika dress code. Watu visiwe ni sababu ya kutokuingia chuoni. Vitu kama soksi sio vitu vya kumsababisha mtu asiingie darasani. Soksi tu, mimi nimevaa vizuri, nimependeza, soksi hapana. Kwa sababu soksi hazisomi, soksi haziandiki notes, hazifanyi mtihani, ni sehemu tu ya mavazi. Kama mtu amevaa vazi lake zuri nadhifu na anaonekana kama ni mtu nadhifu, hakuna sababu ya soksi kuwa ni kigezo. Kwa hivi ni vitu ambavyo tumesema interpretation ya wale wanaosimamia hii dress code lazima wawe na uelewa wa ziada, wasije wakafanya mistreatment kwa watu kwa vitu vidogo kama hivi. Lakini jambo lingine, kama kamati ya ulinzi na usalama tunaelekeza chuo kupitia ofisi ya dini, wekeni utaratibu wa kuwa karibu zaidi na wanafunzi. Wanafunzi wanapoamua kupaza sauti kupitia njia zingine, maana yake yawezekana njia zilizoko ndani zimeminywa ama haziaminiki katika kupokea taarifa. Kwa hiyo ni muhimu sana sana ofisi ya Dean of Students itumike kama kimbilio la wanafunzi la kupokea hoja, ushauri, malalamiko, na yawajibike kwa wakati mambo haya yachukuliwe hatua. Yanapochelewa, wanafunzi hatuwezi kuwazuia kuwa na njia mbadala ya kuwasilisha hoja zao. Kwa hiyo tuisii sana ofisi ya dini. Ikifanya tutajua na isipofanya tutajua, kwa sababu ni ofisi ya wanafunzi. Wanafunzi wapewe ushirikiano, watoe maoni yao, watoe ushauri wao, na ofisi iwe karibu yao ili kuhakikisha changamoto hizi ndogo ndogo zinaondoka. Pamoja na mambo mengine, tumeridhishwa na namna ambavyo shughuli za kitaaluma zinaendelea chuoni. Tumeridhishwa, wanafunzi wako madarasani wanasoma, walimu wako wanafundisha, shughuli zinaendelea, na katika hoja za wanafunzi hakuna hoja hata moja inayolalamikia mwenendo, utaratibu na uendeshwaji wa shughuli za kitaaluma hapa chuoni. Kwa hiyo bado chuo chetu cha NIT kinaendelea kubaki kuwa ni miongoni mwa vyuo bora kabisa vinavyotoa huduma ya elimu kwa kadri ya mwongozo wa Wizara ya Elimu, na tunawapongeza wale ambao wamepewa dhamana ya kusimamia chuo hiki. Isipokuwa haya mambo machache ambayo tumeyaeleza ni lazima yachukuliwe hatua na zionekane zimechukuliwa. Mwisho kabisa, nisisitize umuhimu wa kuwashirikisha wanafunzi kwenye mambo ambayo yanahusu miongozo ya jumla. Pale ambapo tunahitaji kutoa mwongozo ambao hauko katika waraka wala hauko katika sheria wala taratibu, ni muhimu wakashirikishwa. Kwa mfano, kuna mmoja wa wanafunzi amesema kuna mwanafunzi alinyimwa fursa ya kujaza nyaraka zake za boom kwa sababu tu alikuwa na ndevu. Sasa hii ni mwongozo gani? Utaratibu gani? Sheria gani? Kwa hiyo yawezekana chuo kikawa kifahamu, lakini wale ambao wanatoa huduma kule chini wana baadhi ya mambo yao wanafanya ambayo yanatafsirika vibaya kwa taswira ya chuo. Kwa hiyo ni muhimu sana makamu mkuu wa chuo pamoja na wale wanaokusaidia muhakikishe wale wanaowasaidia kule chini hawaongezi vipengele ambavyo haviko kwenye mwongozo wa elimu. Kumnyima mtu haki ya kusaini nyaraka zake za boom kwa sababu tu alikuwa na nini? Ana ndevu. Ni vitu vya kihuni na havikubaliki. Kwa hiyo niwashukuruni sana kila mmoja kwa nafasi yake, lakini nisisitize kwamba hatua zilizochukuliwa iwe ni mara ya mwanzo na mwisho. Pale itakapotokea tena kwamba kuna mistreatment imetokea hapa, mtu kaja getini kaanza kusukwasukwa na askari, naelekeza na narudia tena, SUMA JKT mjitafakari upya. Nendeni mkajitafakari upya na muhakikishe watu wenu ambao mnawapa dhamana wafahamu sensitivity ya taasisi hizi. Lakini pia serikali ya wanafunzi, nendeni mkazungumze na wanafunzi kuhusu dress code iliyopitishwa na wizara. Walipokuwa wanajiunga kwenye chuo hiki walizijua taratibu za chuo zimeainishwa, ni muhimu wakazifuata. Na kama wanahisi taratibu hizo zimepitwa na wakati, mnalo jukumu la kutumia jukwaa lenu la serikali ya wanafunzi kushauriana na management ili hoja iwasilishwe wizarani kwa ajili ya mabadiliko ya mwongozo wa uvaaji katika vyuo vikuu. Lakini kama mwongozo upo, umepitishwa na sheria, alafu tukaanza kuukaidi makusudi, hiyo nayo haikubaliki. Penye haki pana wajibu. Una haki ya kusoma, lakini una wajibu wa kufuata taratibu zilizowekwa kwenye eneo la kusoma. Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali ya wanafunzi mna jukumu la kufanya.
Pale mnapoona kwamba wanafunzi hawaelewi jambo, waelewesheni, na pale mnapoona wana hoja ya msingi, jukumu lenu ni kupaza sauti kwa niaba yao kupitia forums za maamuzi kama management ya chuo na TAHLISO na vyombo vingine. Fikisheni taarifa zenu na serikali ipo kwa ajili ya kuwasikilizeni. Mwisho kabisa niwashukuru sana management, nishukuru serikali ya wanafunzi, niwashukuru SUMA.
Naitwa Frank Nkinda, ni rais wa Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania na katibu mkuu wa Jumuiya ya Wanafunzi wa Vyuo vya Elimu ya Juu nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Awali ya yote nitoe pongezi za dhati kwa Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Ubungo, lakini pia niipongeze management ya chuo cha NIT kwa kuchukua hatua juu ya kadhia zilizojitokeza kama zilivyozungumzwa kwenye taarifa ya Kamati ya Ulinzi na Usalama kati ya mwanafunzi na askari wa SUMA JKT, lakini pia kati ya askari wa SUMA JKT na mfanyakazi wa kantini ambayo iko ndani ya chuo chetu cha NIT. Kwa ujumla video hizi zimezua taharuki hasa kwa wazazi na Watanzania kwa ujumla, kwa namna ambavyo watu walikuwa na komenti na kadhalika, na wakati mwingine hata watu wengine kwenda mbali zaidi nje ya uhalisia. Lakini kupitia kikao chetu cha leo ambacho tumekaa na management na serikali ya wanafunzi, tumepata uhalisia wa kujua nini kilitokea, sababu zilizosababisha na hatua ambazo zilishachukuliwa. Kwa hiyo niwahakikishie wazazi wote ambao wana wanafunzi ambao wanasoma NIT, NIT ni salama, management iko vizuri, na kadhia zote ambazo zilitokea hapo nyuma, serikali na ya wanafunzi na management ilishazichukulia hatua. Kwa hiyo wanafunzi wanaendelea na masomo yao na wanajiandaa na mitihani wakiwa salama salmini.
Na sisi kama serikali ya wanafunzi tunatoa shukrani kubwa sana kwa mwenyekiti wa kamati ya wilaya ya ulinzi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ndugu Kheri James kwa namna ambavyo amekuja kuliona changamoto hii ilivyojitokeza, lakini pia kuona namna ya kupata usuluhisho wa jambo hili. Tunashukuru kwa sababu ni matukio ambayo yameshapata ufumbuzi, basi amekuja kujiridhisha, lakini pia sisi kama serikali tunachukua maelekezo ambayo ameyatoa na tunaenda kuhakikisha kwamba ustawi wa wanafunzi unaendelea kuwa katika hali ya usalama. Na tuendelee kuhakikishia tu kwamba mpaka sasa na tangu matukio hayo yametokea, ulinzi na usalama wa wanafunzi upo katika hali nzuri, kwa maana wanaingia vizuri chuoni na kutoka vizuri chuoni katika hali ya usalama. Na sisi kama serikali tupo kuwasikiliza na kuyasemea yale ambayo wanakuwa wakipata changamoto katika hayo. Kwa hiyo niseme na niwahakikishia kwamba wanafunzi wetu wapo katika hali ya usalama na changamoto hizo zimeshakwisha, na sasa hivi wanafunzi wapo katika hali ya utulivu na amani, wanaendelea na masomo yao na maandalizi ya mitihani yao ya mwisho. Asante.